Hii ni Ayo TV na millardayo.com, na habari hii inatokea ACT Wazalendo ambao wametoa taarifa kuhusiana na kufungiwa kwa gazeti la Mwananchi mtandaoni, likisema hii ni kunyima na kuminya uhuru wa habari. Habari hii ama taarifa hii imetolewa na Waziri Kivuli wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ACT Wazalendo leo tarehe 3 Oktoba 2024, na huyu waziri kivuli anaitwa Rahma Mwita. Taarifa yake ni kama ifuatavyo na inukuu. Taarifa inasema ACT Wazalendo tunapinga vikali kufungiwa kwa gazeti la Mwananchi mtandaoni na kuitaka serikali kupitia mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kuondoa zuio hilo ili gazeti liendelee kutoa huduma ya habari kwa umma. Tumesikitishwa na tunalaani taarifa ya TCRA ya Oktoba 2, 2024 kusitisha leseni ya huduma za maudhui mtandaoni kwa kampuni ya Mwananchi Communication inayojumuisha magazeti ya Mwananchi Digital, The Citizen, Mwananchi na Mwanaspoti kwa siku 30. Tunalaani kwa kuwa taarifa hii ni tishio na inaashiria kuendeleza mazingira kandamizi kwa vyombo vya habari ili visifanye kazi zao kwa uhuru kupitia vifungu kandamizi vinavyotumiwa kuzima uhuru huo. Kampuni ya Mwananchi ilichapisha video ya katuni inayoonyesha hofu za wananchi kuhusu matukio ya utekaji, kupotea na kuuawa kwa wananchi bila vyombo vya dola kuchukua hatua. Kulifungia gazeti kwa kufanya kazi yake ni mwendelezo wa serikali ya CCM kuzuia na kuvidhibiti vyombo vya habari kufanya kazi kwa weledi. Serikali inajaribu kuviziba midomo vyombo vya habari vinavyoeleza changamoto halisi za Watanzania na kujaribu kuvitaka vibadili uelekeo wa kuhabarisha ili viingie kwenye uelekeo wa kutoa habari zinazoifurahisha serikali pekee, jambo ambalo ni hatari sana. Matukio ya kukamatwa kwa waandishi, kuzuia kwa vyombo vya habari na hili la kufungwa kwa Mwananchi mtandaoni, inaonekana bado uhuru wa habari haujaimarika na hautabiriki licha mahubiri ya R4 za Rais Samia. Hivyo basi, tunatoa wito kwa Watanzania wote tusimame ili kuitetea na kulinda uhuru wa vyombo vya habari na waandishi. Tunataka mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kuondoa zuio lake kwa kampuni ya Mwananchi Communications ili iendelee kutoa huduma kwa umma. Huo ndio mwisho wa kunukuu taarifa hiyo. Mimi ni Bakari Chijumba.